Habari mpenzi mtazamaji wa Rachel Robin Online TV. Siku ya tarehe 1 juzi, Ukraine walifanya mashambulizi mazito sana ya drones ndani ya Urusi. Wakalipua kambi kama 5 za jeshi za Urusi. Lakini pia siku ya jana tarehe 3, Ukraine wamelipua daraja la Crimea ambalo linaunganisha Urusi na Crimea. Wengi wamekuwa wakijiuliza mashambulizi haya nini hasa nia kuu ya Ukraine, lakini je, kwa mashambulizi haya Mrusi amerudishwa nyuma? Hiki ndo kitu ambacho nakwenda kukichambua leo. Usisahau kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zangu kama hizi kila napozirusha. Warusi na Ukraine wako vitani. Mrusi anasonga mbele vitani. Ukraine amekuwa akiomba silaha ziwekwe chini na amekuwa akiwabembeleza Wamarekani wafanye Mrusi akubali kuweka silaha chini. Lakini kitu ambacho wengi walikuwa hawafahamu kwamba kumbe Ukraine pamoja na kuomba po, lakini pia nao walikuwa wanapanga mashambulizi kama ambayo tumeyaona tarehe 1 na jana tarehe 3. Na haya yalikuwa ni mashambulizi ya kustukiza, hakuna ambaye alikuwa kadhania kwamba haya yatatokea. Kwa hiyo pengine yapo mengine ambayo yatakuja, hakuna mtu anayefahamu. Lakini wote tumeshuhudia Ukraine wakiweza kuingia ndani ya Urusi na kuweza kufanya mashambulizi makali katika kambi mbalimbali za Mrusi na kumtia hasara. Kwa mujibu wa vyombo vya habari wanasema ni kama dola milioni 7. Na wameharibu ndege za kijeshi za Warusi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo walidhamiria kuingia ndani ya Urusi kwenda kumpunguza nguvu katika anga, kwa sababu Mrusi ndo ana control anga pale Ukraine, na katika vita yule anaye control anga ndio mshindi, na Mrusi ana control anga. Kwa hiyo Ukraine wakawa wanajaribu kumpunguza hiyo nguvu ya anga ambao wanaicontrol. Daraja la Crimea ni daraja muhimu sana kwa Warusi. Ni daraja ambalo ndio linao supply malighafi mbalimbali za Warusi kwa ajili ya vita kutoka Urusi kuingia katika miji ile ambayo Mrusi kaibeba pale Ukraine kama Crimea kwenyewe, Kherson pamoja na Zaporizhia. Kwa hiyo ni daraja muhimu sana ambalo Mrusi analitumia. Lakini lile daraja lilipigwa nafikiri usiku kwenye saa 10 kama sikosei, lakini baadaye likafunguliwa. Kwa hiyo pengine alijaathirika sana. Na hata hivyo Warusi pia ni lazima huwa wamejiandaa kuhusiana na lile daraja kwamba in case saa yoyote likipigwa wanakuwa wameshajiandaa kwenda kulifanyaje, kulirekebisha haraka haraka ili maisha yaendelee faster faster. Hii si mara ya kwanza kwa daraja hili kupigwa, hii ni mara ya 3. Na hata mara ya kwanza lilipopigwa na watu wengi kushangaa, tulishuhudia daraja lingine haraka sana limeenda limewekwa pale. Kumbe kunakuwa hao watu wanakuwaga na kama daraja lingine la mbadala limewekwa standby. Kwa hiyo likipigwa tu lile lingine linanyanyuliwa linaenda linachomekwa pale. Kwa hiyo daraja limeunganishwa baada ya masaa tu machache na maisha yakaendelea. Sasa tuzungumzie haya mashambulizi ambayo Ukraine kayafanya. Bila kupepesa macho, haya mashambulizi yamemtia doa sana Mrusi na lazima atakuwa amekasirika sana. Kwa sababu imagine wa Ukraine wameweza kuingia mpaka ndani ya Urusi pasipo Warusi kugundua. Majasusi wa Urusi hawajagundua kwamba wa Ukraine wanaingia mpaka ndani ya Urusi. Wametegesha drones mpaka wanafanya shambulio. Majasusi wa Urusi, wanajeshi wa Urusi hawajagundua vyote hivyo. Umeona? Mipakani hawajagundua. Una maana wamezibeba zile wanaziingiza kwa njia wanazojua wao, hawajaweza kusachiwa zikapatikana. Kwa hiyo huu ni uzembe ambao Warusi wameuonyesha. Uzembe kama huu, je, Urusi ni nchi ya kwanza kuonyesha uzembe kama huu? Hapana. Tofauti na wengi wanavyofikiri kwamba nchi zikiwa kubwa hizi superpowers huo wanahisi kwamba lazima kila kitu kiwe perfect, yani kwamba hakuna uzembe kama huu. Hapana. Hizi nchi na zenyewe huwa na wenyewe huwa inatokea hatua inafikia kipindi huwa na wenyewe wanashikwa pabaya. Tuliona mwaka 2023 Israel walishikwa pabaya na Hamas, kikundi tu cha wanamgambo, lakini kiliweza kuzima teknolojia za Israel kule mipakani na wakaweza kuingia mpaka ndani ya ardhi ya Israel na kuteka Wayahudi ambao wanao mpaka leo mwaka 2023. Na watu walijiuliza, yani Israel na teknolojia zote mipakani, Israel ambao ni rafiki wa Marekani wanasaidiana kujilinda na Wamarekani, yani teknolojia za Marekani zimejaa pale, teknolojia zao wenyewe zimejaa pale, lakini kikundi cha wanamgambo kama Hamas kikaweza kuzizima na kuingia mpaka ndani ya mipaka ya Israel, kwenye miji ya Israel na kubeba mateka. Kwa hiyo haya ndio ambayo yametokea pia kwa Mrusi.
Kwa hiyo ni kawaida wakati mwingine kwa hizi nchi, pamoja na kwamba huwa tunazihisi ni kubwa, haziingiliki, wakati mwingine huwa zinaingilika. Tuliyaona Israeli, tumeona sasa hivi kwa Warusi, hata kwa Wamarekani tulishuhudia Al-Qaeda wakipiga zile Twin Tower. Watu wakahoji, yani inakuwaje mipango kama hii inafanyika, Wamarekani wasistuke, wana majasusi wa kila aina na teknolojia bora duniani, imekuwaje mpaka Al-Qaeda wakafanya lile shambulio? Huwa ni kawaida haya mambo hata katika nchi kubwa, na wenyewe pia wakati mwingine huwa wanashikwa pabaya. Kwa hiyo na Mrusi safari hii kashikwa pabaya, na ninajua huko Putin lazima atakuwa anawaadabisha watendaji wake kwa hili ambalo limetokea. Wamerudishwa nyuma katika nguvu ya anga. Hii ni jeshi namba 2 duniani. Kwa hiyo kusema kwamba wamerudishwa nyuma, hapana. Wametiwa hasara, lakini sio ya kuwafanya eti wapigwe sasa Ukraine washindwe, hapana. Wataendelea, wako vile vile, wataendelea vile vile, ila hiki kitu kwa Putin itakuwa si hasara ya pesa au hasara ya ndege ambazo zimelipuliwa ndio itamuuma. Kwa Putin kitakachokuwa kimemuuma ni kile kitendo cha kuaibishwa, yani au wameingiaje humu ndani wakapanga yote na mpaka yakatokea, na majasusi mpo, mnafanya kazi gani? Hiyo ndio itakuwa hasira kubwa ya Putin kuliko hasira ya hasara ya pesa na zile ndege. Kwenye daraja la Crimea ni, kwa hiyo tumeona kwamba lengo la Ukraine katika swala zima la kulipua hizo kambi hizo za jeshi hizo za Mrusi za anga ni kumpunguza nguvu ya anga. Lengo la kulipua daraja la Crimea jana ni kuweza kumfanya Mrusi ashindwe kupeleka malighafi vitani kirahisi. Ndio malengo yake hayo mawili. Je, kwa haya aliyofanya Ukraine yatampunguza makali Mrusi vitani? Hapana. Milipuko aliyoifanya Ukraine haitampunguza kasi Mrusi. Mrusi ataendelea kusonga mbele kwa sababu hivi vitu alivyofanya Ukraine, kwanza Mrusi tayari pengine alishajiandaa navyo. Unapoingia vitani lazima uhakikishe kabisa kwamba una budget ya mambo kama haya, kwa sababu huwa yanatokea. Na Mrusi ni mzoefu, alishakuwa kwenye vita kuu ya pili ya dunia. Hitler alilipua miundombinu ya Warusi kama hivi ambavyo analipua Ukraine. Ukraine kama vile anachukua staili za Hitler alizofanya. Kwa hiyo Putin lazima haya yote alikuwa anajua yatakuja kutokea, na pengine alishaweka hadi na budget ya kwamba in case ikitokea vitu kama hivi watafanyaje. Pengine alishaweka hadi na budget. Hitler alilipua miundombinu ya reli, miundombinu ya barabara, alilipua viwanda, alilipua vya umeme, nini haya wanaita nini sijui hizi za umeme. Amini mafuta. Alilipua zile nani za mafuta, matanki yale ya mafuta. Lakini pia hata na wenyewe pia Warusi kipindi Hitler anawavamia walilipua vitu vyao kwa makusudi ili Hitler anapochukua ardhi zao asiweze kuvitumia. Kwa hiyo mambo kama haya ya kulipuana, kulipuliana vitu vitani ni kawaida, na Warusi lazima walikuwa tayari wanajua yatakuja kuwatokea. Kama nilivyosema kuanzia mwanzo kwamba Ukraine walishalipua daraja la Crimea hii mara ya tatu. Toka wameanza kulipua daraja ya Crimea haijawasaidia chochote kile katika kusonga mbele. Wameshindwa kukomboa hata mji mmoja. Lakini pia kwanza tuwekane wazi hapa, Ukraine wanasaidiwa na nchi za magharibi katika vifaa, katika ujasusi na mambo mengine. Kwa hiyo wao kama wao wasingeweza kufanya haya mashambulizi ndani ya Urusi na kwenye hili daraja pasipo msaada wa kijasusi na wa vifaa kutoka kwa nchi za magharibi. Tuwekane hapo sawa. Lakini kitu kingine, pamoja na yote haya, hawawezi kumshinda Mrusi wala kumrudisha nyuma, kwa sababu haya yote walishafanya Ukraine huko nyuma. Hili daraja hii ni mara ya tatu linalipuliwa, hawajaweza kugaini chochote kwa kulipua hili daraja. Wao ili waweze kugaini kitu ni mpaka waweze kupambana ardhini ili wayatoe majeshi ya Mrusi wayasogeze nyuma. Sasa kulipua hivi vitu haisaidii chochote, kwa sababu Mrusi wanajeshi wake bado wanasonga mbele ardhini. Kwa hiyo iko ndo kitu ambacho Ukraine wanatakiwa kufanya na hawawezi kufanya, na ndio maana wanaishia kuwatia hasara Warusi kwenye vitu vingine, kwa sababu kuwarudisha nyuma ardhini wanajeshi wa Urusi watoke katika ardhi zao imekuwa ni ngumu. Tumeona walijaribisha kuichukua Kursk, lakini mwisho wa siku wametolewa, wamerudishwa nyuma wote na Mrusi. Mrusi kakomboa ardhi zake. Kwa hiyo Ukraine hizi nguvu anazowekeza kwenye hivi anavyovifanya, angewekeza zaidi ardhini ili awasogeze nyuma wanajeshi wa Warusi, wa Kirusi, nafikiri ingemsaidia zaidi. Lakini katika hivi anavyofanya, hawa watu walishajiandaa, pengine hadi wana budget ya kukarabati hivyo vitu endapo vitalipuliwa.